Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa hapa makadirisho Usa River Arusha. Kadirisho kuanzia mwaka jana tulikuja kwa walishi wa ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Abdul Halim, alituomba tufike sehemu kama hii, na alhamdulillah tukafika. Na mara hii akatusisitiza akatuambia msikose, na sisi alhamdulillah tumefika, japo hatukufika kwa ule wakati ambao kwamba ulikuwa ukiutarajia. Safari huenda vile ilivyoandikwa, kama Waswahili wanavyosema, safari ni hatua na mambo ni majaliwa. Leo haikuwa, kesho itakuwa, lakini yetu imekuwa leo leo, japo ile sistemu kwa sio tu, na kidogo ilikuwa tuko Babati jana kwa shughuli kwa hadhara, na leo ilikuwa tuondoke mapema, lakini gari kidogo kaleta shida time tukarekebisha. Baada ya kurekebisha ndio tukaondoka tukaenda Arusha pia kutongojewa, kuna darsa, tukafanya darsa tukamaliza, ndio tukatabaruku kidogo, alafu ndio tumekuja hapa makadirisho na tumefurahika. Baadhi ya makadirisho imekuwa makaribisho, makaribisho yale mazuri yalifaulu ya kushinda mwaka jana, tena wakati wa usiku kwenye baridi. Na alhamdulillah ustadh hapa ametuambia licha ya kuwa ni saa 3, tumeamua leo tufanye pick up kungoja yeye hata mpaka asubuhi, lakini alhamdulillah nimekuja mapema. Tuwashukuru sana, tuwashukuru sana na tuwashukuru sana. Na nikifurahi ikiwa na ubavuni mwangu mzee wangu Sheikh Nuh Bakari kwa hapa, kama alivyosema yeye pia kwa safari ameingia hivi saa 3, sisi tumeingia saa 4, kana tumechelewesha kusudi ili tumpate. Maana wakati wetu tulikuwa ni mchana, kwa saa 10 tu tumekuja tumeenda zetu tukaonana, lakini Mungu akasema la, ngojeni bwana mpaka mzee wenu aje. Yeye tena aje mapema kwa saa 1 tupokee, na alhamdulillah ametupokea. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe kheri za duniani na akhira. Tukiwa na wazee wetu hapa tuona makadirisho, tumeona na mzee wetu Darwesh Abdallah kutoka Arusha naye pia amefika sehemu kama hii, na wanafunzi tuona hapa, vijana tuona hapa, mamama tuona hapa, takriban kusema mji mzima umekuja kutungojea. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na Mwenyezi Mungu awalipe kheri, na Mungu amejalia mji wenu ndio wa kufunga safari yetu. Maana inshallah tukitoka hapa sasa ni moja kwa moja mpaka Kenya, mpaka Mambrui kule. Na tuwalika Mambrui ziara inshallah mwezi huu tarehe 22, 23, 24, 25, kuanzia 22, 23, 24, 25. Kwa tuwalika nyote, Mungu akiwakundulia basi karibuni Mambrui. Sheikh Abdul Halim yeye wa hakosi mwenyeji wenu inshallah. Kwa hivyo tuwakaribisha nyote inshallah taala. Alhamdulillah tumefurahi sana tena, hata tukutambua tena ile machofu wala tukutambua tena usiku. Safari yetu ilikuwa ni ndefu, karibu wiki 3 tuko Tanzania, kuanzia Dar es Salaam mpaka kuja Morogoro, kuja Kibaigwa, kuja Dodoma, kuingia Chemba, kuingia Kondoa na kuzunguka kila sehemu mpaka mwisho kumalizia Manyara, na sasa ni kurudi. Alhamdulillah. Na jana tulikuwa na hadhara kubwa pale Babati kwa Sheikh mkoa Sheikh Muhammad Khamis Kadidima Abdul Hayati, na hadhara inaendelea mpaka alfajiri maki mpaka saa 9 saa 10 kumaliza tena. Alhamdulillah. Na alhamdulillah tumekwenda vijiji vingi na tumefanya darasa kila mahali tulipokwenda, na zote ni dua zenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za wazee. Na leo tumekuja hapa, mwanzo tumesoma Qur'ani, kisha tumeambiwa salatul mudaria, kisha tumeambiwa kasida Alama al-Huda.
Kwa sasa khairul kalami ma tabaqa muqtada al-hal, ubora wa maneno ni yale yaliyotukana na hali yenyewe. Mwanzo hapa tuko katika Masjidu Ash-Shadhili. Masjidu Shadhili ni kutabaruku na Saidi Abul Hasan Shadhili. Saidi Abul Hasan Shadhili ni katika mawalii wakubwa, ni katika wachaji Mwenyezi Mungu wakubwa, ni katika wanazuoni wakubwa, ni katika wale ambao kwamba wapenzi wa Mtume ambao kila saa wako na Mtume tu wao. Mpaka neno lake maarufu kusema law ihtajaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfat aini ma adatu nafsi muslima, yani anasema akipepesa jicho lake kama hakumwona Mtume anajisabu si Muislamu. Yani kila saa anamuona Mtume. Tena na si tu mpaka wanafunzi wake. Mwanafunzi wake mkubwa ni Abul Abbas Al-Mursi, na Abul Abbas naye kasema hivyo kama shekhe lake, la utujibani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfat aini ma adatu nafsi muslima. Na Abu Abbas Mursi ndio shekhe lake wa mwenye Burda, ndio Salatul Mudharia. Alitunga Burda aitwa Sheikh Muhammad bin Saidi Al-Busiri, mtu wa Misri. Ametunga Burda kutabaruku na sifa za Mtume na kutabaruku na swala za Mtume, na ndio akaweza akatunga As-Salatul Mudharia. Hii ni Salatul Mudharia ndio ambapo kwamba tumesoma mwisho. Wengine tu Salatul Mudharia, wengine sema Al-Qasidatul Mudharia. Rabbi salli ala al-Mukhtar min Mudhari wal anbiya wa jami rusuli ma dhukiru. Hii ni kasida kubwa sana na ni kasida ina siri, na miongoni mwa siri ya hii kasida mwenye kuisoma kila siku atamuona Mtume. Yani kila siku sio Mudharia tutamuona Mtume. Na kuna watu ambao kwamba wamesoma mchana na wakamuona Mtume. Tena alipofika katika sehemu za Barao, alipofika katika ule baiti thumma salatu ala mukhtar, thumma salatu ala mukhtar ile ya mwisho kule thumma salatu al-mukhtar ma talat shamsun nahari wa ma qashasha al-qamar, yani shamsun nahari ile jua la mchana, basi akamwona Mtume pale pale mchana katika ufuo wa bahari. Hiyo ndio katika faida yake moja. Tuanza Mudharia, kishatangia Qur'an, kishatangia kasida, kwa sababu tumeingia kwa Muhammad bin Saidi al-Busiri, na ilipokewa kwa Habib Ahmad bin Hasan at-Twas, alipokea Habib Omar bin Ahmad Bakar Smith, alipokea Al-Habib Ahmad Mashut al-Haddad. Hii ndio isnadi yake katika kitabu An-Nafhatu Shadhia fi Rihlati Diyar al-Hadramia. Yani Habib Omar mwanachuoni mkubwa wa Komoro ametunga kitabu safari yake ya kwenda Hadramuti. Basi amepokea kwa Habib Ahmad bin Hasan at-Twas akimwambia mahali kokote kukisomwa as-salatu al-mudharia Mtume huhudhuria. Kama nyinyi mmesoma hapa Mtume amehudhuria. Kama wewe kumuona sio zako kwa beni, lakini ukijaliwa kumuona utamuona kwa sababu umesoma as-salatu mudharia. Na wenye macho huona, walul basairi yarauna ma la yarau basar, wenye macho huona mambo ambayo kwamba wasiokuwa na macho hawaoni. Hiyo ndio katika faida yake kuhudhuria na kumuona. Na katika faida nyingine ni shifaa min jamil amrad, yani ni pozo, ni dawa kuponesha maradhi yote salatu mudharia. Hasa mtu ambaye kwamba akiwa na homa mkimsomea mudharia atapona, ni mujarrad. Na hii imeelezwa na Habib Abubakar Mansab, Habib Bakar Rahman Mansab ambaye kwamba mwanachuoni mkubwa aliyoko sehemu za Lamu, akieleza zile faida za mudharia, akisema inaponesha homa kwa sababu ni swala ya Mtume. Swala ya Mtume ni dawa, swala ya Mtume huponesha kila maradhi. Na akasema tena mtu akisoma salatu mudharia ni kama alisoma alimswalia Mtume mara 70,000 au kama alisoma Dalailul Khairati mara 70,000. Nasema na mtu akisoma mudharia basi hafukariki, hawi maskini. Wewe ukadumisha kila siku basi utapata riziki, na ikiwa ni mgonjwa kumsomea atapona. Na ina thawabu ambayo kwamba thawabu kubwa sana, jumlisho lake hakuna lijuao isipokuwa Mwenyezi Mungu. Maana katika salatu mudharia imetajwa idadi ya vitu vyote, Imeanza mbingu, ardhi, binadamu, viumbe, mchanga, wanyama, ndege, samaki, yani mpaka pumzi pia, mpaka vijiwe, lakini total yake hakuna jua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Abdal haswa wathara waramli, haswa thara ramli, vijiwe, mchanga, mchanga mnene, yatbahu najmu samaa wa nabatul ardhi wal madar, yani nyota za mbinguni, mimea ya ardhi, mvua. Kwa hiyo ni swala ambayo kwamba kubwa, na ndani yake ametia dua, ya Rabbi waghfir qariha wasami almuslimina jamia aina mahadha, Mungu msamee mwenye kusoma na alosikia na Waislamu wote walihudhuria. Narjuka fidarain tarhamuna bijai ma fi yadai sabal hajaru, yani tunatarajia uturehemu sute kwa cheo cha ambao kwamba mtume alichukua vijiwe vikaleta tasbih vikamsabihi Mwenyezi Mungu. Mtume katika miujiza yake alichukua vijiwe vikaleta tasbih. Alipokuwa Sayyidina Abubakar zikaleta tasbih sauti ikapungua. Alipokuja Sayyidina Umar zikaleta tasbih ikapungua zaidi. Yani ile volume ikapungua tu. Na mtume aliwapa wale ili kusadikisha ile miujiza kwa mtume, vijiwe vyenyewe vikimsabihi, mawe akimpiga salamu, lakini vijiwe vikimsabihi, naye mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia. Kisha akawaridhia kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, asharfu basharina, Zote hizi ni katika swala za mtume. Kwa hiyo swala mudharia ni swala ambayo kwamba ni nzuri kwa kila siku kudumisha kama mtume, na utaleta riziki na utaondosha balaa. Na mtu akiwa ni maskini ana hela, basi akidumisha atapata hela kwa sababu ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio salatu mudharia. Kisha ukiangalia Alam al-Huda, maka Alam al-Huda ni jina la mtume. Mtume katika majina yake Alam al-Huda, Alam al-Iman, maka alam maka ni bendera. Mtume ndio bendera ya uongofu. Ukitaka uongofu mfuate mtume. Na mtume ndio ambao kwamba mwenye majina mingi. Fa inna kuthrata al-ismi tadullu ala sharafi al-musamma. Mtu akiwa na majina mingi huwa ni mtukufu. Kila akiwa na majina mingi. Na katika kile kitu cha kwanza chenye majina mingi ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ana majina mengi. Ile inna lillahi tisata tisina, ile ni katika hadithi moja tu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna ajuao idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye mwenyewe. Na wengine wasema majina ya Mwenyezi Mungu ni 1000 kupungua moja, 1000 yani 999. Yani katika Taurati yako 300, katika Injili yako 300, katika Zaburi yako 300, katika Qur'an sema 99. Na wengine sema 99. Mtume asema inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman faman aswaha dakhala janna. Mungu ana majina 99. Ukiyahifadhi utaingia peponi. Wengine sema asfa, ukijua maana yake, ukijua tafsiri yake, basi utaingia peponi. Sasa sema kwa nini 99? Kwa sababu 99 ya 100 ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu ana majina mingi, na mtume ndio wa pili. Mtume ana majina zaidi ya 800. Ukiangalia Mukhulibada tuna 202, lakini ana majina zaidi ya 800, na kuna kitabu maalumu chaeleza majina ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio zitu kwamba zimebarikiwa. Na sisi binadamu katika mkono wetu tunao majina ya Mwenyezi Mungu na tuna umri wa mtume. Katika mkono wako ukiangalia vizuri utaona kuna majina ya Mwenyezi Mungu na umri wa mtume. Tena imeandikwa Kiarabu. Ona mkono wako umeandikwa Kiarabu. Hebu angalia vizuri mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia na ngapi, Ustaz Abdul Halim? Mkono wa kulia Kiarabu ngapi? Haya, 18. Mkono wa kushoto una ngapi? Angalia vizuri, eh? 81. 81 na 18 jumlisha ngapi? 99 majina nani? Basi. Kwa hiyo una majina Mwenyezi Mungu mkono wako. Unao majina Mwenyezi Mungu hapo. Haya, ili 89, 81 ondoa 18 tabakia ngapi? 81 ondosha 18, sasa itabakia ngapi? Ngapi? 63 ni umri wa nani? Mtume ali 63 ngapi? Kwa mkononi mwako una umri wa mtume na una majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio pale sasa, pale ukiomba dua pale ndio waomba kwa majina ya Mwenyezi Mungu na umri wa mtume. Sasa kwani umri una nini? Umri una kazi bwana. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameapa kwa umri wa mtume. Ameapa kwa umri wa la amruka innahum la fi sakratihim, la amruka, na apa kwa umri wako. Na Mungu hapi na kitu ila kitu kina ubora. Kwa hivyo umri wa mtume una ubora hauna? Kama hauna Mungu angeliapa nao. Unafahamu? Angeliapa nao. Ndio ukamwona mtume wakati mmoja mtume alipokwenda Maka katika Hudaybiyah alichukua ngamia 100 aenda kuwachinja. Basi mtume akachinja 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 63 umri wake. Kisha wengine kama Sayyidina Ali maliza, tumswalie mtume. Kwa mwenyewe umri mtume kila mwaka wake mmoja amechinja ngamia mmoja. Amejikomboa ngamia ngapi? 63 mtume ametaja. Na ndio wale kina Masudi akasema umri wa mtume uko ndani ya Qur'ani. Angalia Suratul Juma ni sura ya ngapi? Kisha ndio utajua umri wa mtume. Suratul Juma, kisha angalia Suratul Munafiqun. Hebu angalieni wale wenye simu, angalia Suratul Juma ni ngapi katika hesabu. Mimi sitakusema, wewe mwenyewe angalie uniambie.
Ya 62.
Suratul Juma 62 na 63 sura gani?
Ya 63 ni Suratul Munafiqun.
Haya, katika hiyo angalia Suratul Juma na Suratul Munafiqun imeandikwaje ule mwisho, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi pindi ikija ajali yake. Hiyo ni sura 63. Ni maana mtume alipofika miaka 63 umri wake ulikwisha. Ndio Abdullah bin Mas'ud akasema umri wa mtume uko ndani ya Qur'ani, tumswalie mtume. Kwa hivyo kuna dua nyingine huswaliwa ufanywa mara 63. Kuna dua fulani utasoma mara 63 kwa umri, ukasema umri wa mtume ndio kwamba al-amruka, tuapa kwa umri wako. Mungu sema washamsi wa kila anachoapa Mungu basi ndio kina utukufu. Na katika leo nacho ni umri wa mtume, na katika leo nacho ni mji wa mtume wa Makka. La uksimu bihadha, na apa la magesi si maana siapi, na apa. Na wengine sema la siapi, na nikiapa uksimu bihadha albalad, uksimu bihadha, na apa kwa hunu maarifa hapo hadha na balad. Kwa nini kwa hapa? Wa anta hilun bihadha albalad, kwa sababu ya mtume uko Makka. Kwa Mwenyezi Mungu ameapa kwa mji wa mtume na ameapa kwa umri wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alam alhuda ni katika majina ya mtume. Na katika Qur'an kuna sura 25 zimeanza kwa majina ya mtume, sura 25. Na ukitaka nitakwambia Yasini jina la mtume, Twaha jina la mtume, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul, yote majina nani? Na zile kuli zote ni za mtume. Kul sema nani? Wewe. Kuli nani? Unajua kuli ziko ngapi katika Qur'an? Ziko 332. Kul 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 kul, sema sema. Kule kwamba sema ni kusifiwa. Sasa kama ustadhi Halima kwa ustadhi, hebu tangaza msifu sasa. Na amemtukuza, si tangaza. Ndio hiyo kul. Na katika mahali ambapo kwamba kuli ziko nyingi ni katika Suratul An'am. Suratul An'am ndio ziko kul nyingi sana. Ziko 44. Katika Suratul An'am ziko kul 44. Kul kul kul. Na utaona sura tano zote zaanza kwa kul. Kul uhiya, kul ya ayyuhal kafiruna, kul wallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbi hizo kul. Na hizo kuli hapo zina faida. Biblia inasema hizo kuli hizo tano, sura tano ni za kubatilisha siri na uchawi. Mtu akiwa amerogwa basi akachukua majani ya mkunazi. Unajua mkunazi eh? 7 Alafu uchukue na marashi, alafu usage na blender. Majani ya mkunazi 7 yasiokuwa na tundu tena yasioanguka chini, uchukue juu la mti, wala usizidishi. Kisha utie ndani ya marashi na ublend kwa blender ama uponde yale majani kisha alafu usomee hizo kul 5. Kama utasoma mara tatu, wajua dua 1, 3, 7, 14, 21, namna 28, 35, 42. Yaani dua ima moja ama ni tatu ama ni 7. Wazungusha kisha ile maji wapiga glasi moja wanwa batia katika ndoo kisha alafu baadaye unaoga. Basi ukioga maradhi yote uliokuwa nao, kama ni siri, kama una mambo yako mazito, biashara hazendi, riziki, shida fulani, au wewe mwenyewe umefungwa, pengine maskini na mwingine anafungwa, badala ya kufunga yeye anafungwa, yani hafai nyumbani, hafai, anakuwa ni mulghatul amala la, yani ana basi akisoma hizo atafunguka. Kama mwanamke akuolewa, atakuolewa, anafanya kama atakuoa. Kwa hiyo ni katika alama huda. Na sifa za mtume ni dawa.
Sallallahu alayhi.
Sifa za mtume ni mtu akiwa mgonjwa akisomewa sifa za mtume upona. Wewe kama mtu mgonjwa mtukule Shamaili Tirmidhi umsomee, basi sifa za mtume zitamponesha maradhi yote. Na wengine uponeshwa kwa sifa za mtume kwa kasida. Wakiwa wagonjwa na watoto msomeni kasida za kumsifu mtume. Yaani sifa za mtume ni dawa, swala ya mtume ni dawa, mahaba ya mtume ni dawa.
Allahumma sallim alayhi.
Ndio kuona wengine tutakuomba msamaha kwa mtume, kina Kaabi bin Zuhair walimsifu mtume ndio akapata msamaha.
Allahumma salli.
Kaabi fikiria atakuuliwa haswa, lakini alipomsifu mtume akaambiwa basi mtume akamsamehe, tumswalie mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kumsifu mtume amesifiwa vitabu vyote, Taurati imesifu mtume, Zaburi imesifu, Injili. Yaani watu wengine si Biblia, sio Agano Jipya, Agano la Kale, lakini Taurati, Zaburi, Injili zote hapo ndani kuna sifa za mtume
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kuonesha ukweli wa mtume.
Allahumma salli
Ndio hata Nabii Musa aliambiwa, alisoma katika Taurati akaona sifa za ummati Ahmad, akasema Rabbi nijalie mimi katika, akataka yeye sio Ahmad, ay ummati Ahmad. Mwenyezi Mungu ambaye ya Musa khudh ma ataituka, khudh ma ataituka, kumbe hicho nilokupa basi. Kwa mtume ana majina mengi, lakini jina lilotangaa ni Muhammad. Tumswalie Muhammad.
alayhi.
Ndio kana Qur'ani limetaja Muhammad. Jina la zamani ni Ahmad. Zamani mtume akiitwa Ahmad, alipokuja akaitwa Muhammad, kwa sababu ilikuwa hawezi kuitwa Muhammad kabla hajafanya kazi. Kwa mwanzo ndio utaona Nabii Isa asemaje, wa mubashiran bi rasuliyati min ba'di ismu, akisema ba'di ismu Muhammad Ahmad. Kabla hajaja alikuwa ni Ahmad, alipokuja ni Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Unajua huwezi kuwa Muhammad kabla hujafanya jambo, maana Muhammad si mafuulu, ismu maf'ul mwenye kushukuru, hajafanya atashukuru vipi? Amekuja akaleta Uislamu, akaleta dini, ndio akawa Muhammad. Lakini Ahmad ni ismu tafdhil, bora, mtume bora. Ndio mtume tu Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, Hamid, zote majina ya mtume. Kwa hiyo ndio ya pili.
Sallallahu alayhi.
Mexico na pati tatu, mudharia, kasida. Sasa katika Qur'ani tumesomewa suratul Isra. Ile ilisomewa ni suratul Isra. Tena tumwambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa wanunazzilu. Mwenyezi Mungu anasema wanunzilu, wanunazzilu. Tena kutukuza ile Qur'an. Mungu akitaka kutukuza kitu hataji kwa mufrad, hutaja kwa jamii. Yaani hutaja kwa wingi. Tumeteremsha Qur'an. Na nani teremsha? Ni Mungu tu. Inna atainaka al-kauthar, tumekupa na nani? Bi ta'dhim. Inna anzalna. Kwa sababu Mungu asema inna anzaltu. Yaani Mungu akitaka kumtukuza mtu hutaja jamii bi maana taadhim. Hata mtu, hata mwanafunzi pia kumpa zawadi kwa peke yake na kumpa kwa wingi, hupenda zaidi kwa wingi kushinda peke yake. Wewe mtu mwanafunzi nyumbani ukampa kanzu aswa kanzu yake, kisha mwingine ukamwita hapa msikitini, fulani huyu tumempa zawadi, tumempa buku la peji 32, basi ile buku ataliona raha zaidi na furaha zaidi kushinda ile kanzu ya nyumbani.
Basi vile umempa peke yake, huku umempa jame. Mupo eh? Na mtu ajaribu.
Naam.
Hapa tu mtu mafunzi umpe 1000 tu, ataona raha, mpata 1000 bwana, eh? Umetuzwa 1000 mimi. Nyumbani mpe 5000, ataona taizi umepaa nyumbani tu. Yaani
Sallu ala nabi.
ndio leo nunazilu min alquran. Mwenyezi Mungu tena Mwenyezi Mungu nunazilu alquran. Maana nazala ni fili takamaful, si lazim, ni mutaaddi. Nunazilu min alquran. Wajua nazala ilayka, anzala ilayhi, lakini hapa nunazilu min. Kwa nini kutoa min? Sio min ya tabiidhi, usione yani baadhi ya Qur'an. Nunazilu hii ni min bi maana aljinsi, yani tumeteremsha Qur'ani au bayani, sio baadhi, sio nazilu min alqur'ani, baadhi ya Qur'ani. Na hapo kilma cha Qur'ani katika Qur'ani kimetajwa 68. Alquran dhukira alqur'anu fil qur'ani sittun, yani 68 mara, yani 68 Qur'ani. Na hakuna mahali ilipotajwa Qur'ani sana kama Suratul Isra. Hapo katika Suratul Isra imetajwa Qur'ani mara 11. Hiyo Suratul Isra. Katika mswafu mzima hakuna sura iliyotaja Al-Qur'ani sana kama Suratul Isra. Na hakuna mahali palipotaja Allah sana kama Suratul Mujadala. Suratul Mujadala kila aya kuna jina la Mungu. Kuna moja, mawili, matatu mpaka manne. Hakuna aya hata moja iliyoko Suratul Mujadala hakuna Allah, hakuna. Na hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Na mahali pataja Allah nyingi ni katika aya ya mwisho Suratul Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay. Pale zimetaja Allah saba pale. Na pengine na pakubwa katika sura nzima ilitaja na Mwenyezi Mungu sana Allah ni Suratul Baqara. Yaani katika Suratul Baqara Allah ni 282. Kisha zile nne ifike 286 ni ile ilahukum na ilahu ni nne. Kwa katika Suratul Baqara majina ya Mungu Allah na ilahu 286. Hili katika siri asiru fil adad. Haza nazilu min alquran ma huwa shifa. Qur'ani ambao kwamba ni pozo. Mungu akusema wa nazilu min alqurani ma huwa dawa. Yani mtanisha Qur'ani ni dawa. Wajua dawa haina guarantee. Mtu akitumia dawa ni matatu. Mtu hata anakula dawa ni matatu. Ima atapona, ama ataongezeka maradhi, ama hatopona wala hatoongezeka, atakuwa vile vile. Wewe ukichukua dawa ukila utapona, ama ukila dawa maradhi yatazidi, ama ukila uzidi upungue. Lakini Mungu amesema na anayekula dawa atakashifa. Ndio Qur'an inasema nazil min al-Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ndio pozo na ni rahma, ni sikitiko. Na Qur'ani ndio shifa min jamil amrad, maradhul qalbi, maradhul jawarih, maradhul dalala. Alipotea Qur'ani ndio itamponesha, itamuongoza. Alikuwa na maradhi ya moyo, Qur'ani itamponesha. Alikuwa na maradhi ya kawaida, Qur'ani itamponesha. Hakuna dawa kubwa kama Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu asema alaikum bishifa'ain, jilazimisheni na dawa mbili, pozo mawili, alquran wal asal, Qur'ani na asali. Wewe ukiwa mgonjwa tumia Qur'ani na asali. Ukitumia Qur'ani na asali utapona tu, ndio shifa. Na mtu akiwa na dhiki, akiwa na matatizo, asomewe Qur'ani. Mtume asemaje? Kana yaamuru nastarqiya min al-ain, yani tuamrisha mzuguliwe kutokana na jicho. Kwa hivyo Qur'ani ndio shifa. Qur'ani ndio inaponesha maradhi yote, hata ya maji yasomewa Qur'ani ndio akaponesha. Na wazungu wamechunguza, wanasema maji yakisomewa Qur'ani ile nguvu yake inakuwa zaidi, yani ndio anaponesha. Hata yule mmoja tumetoa huko nyuma kama alpawili, bwana mmoja akiitwa Abul Qasim, Abul Qasim Al-Qushairi. Abul Qasim Al-Qushairi mtoto wake alikuwa mgonjwa sana. Mtoto wake mgonjwa, maradhi hayana dawa, ametumia dawa zote, mpaka mwenyewe anasema mtoto wangu atafariki sasa, hana dawa. Akalala akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia Abul Qasim, mbona wewe una dhiki? Una nini? Ambia mtoto wangu mgonjwa sana Rasulullah. Akamwambia wewe dawa iko bwana, aina anta watu shifa. Yaani uko wapi wewe na aya za kuponesha? Akamwambia siko wapi? Akamwambia angalia katika Qur'an. Basi Abul Qasim akachukua mswahafu akaangalia kila kilima cha shifa, akaja akapata ni aya 6. Basi wenyewe kwambia alimwandikia kwenye karatasi kisha akatia ndani ya maji. Basi akampa mtoto wake, mtoto wake akapona akawa mzima. Ni aya zipi hizo? Aya ya kwanza ndio hii, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un rahma wala yazidu dhalimina illa khasara. Aya ya kwanza. Aya pili, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Aya tatu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya nne, qul walladhina amanu hudan wa shifa. Ya tano, yakhruju min butuna sharabu mukhtalifan alwanu fi shifaa linnas. Ya sita, wa shifaa lima fi sudur. Kwa hivyo za sita akamwandikia na mtoto wake akapona. Hii ndio shifa, yani Qur'ani inaponesha. Said bin Jubair alitoa mtu kichaa akamsomea sura Yasin akapona, sura Yasin tu. Na Qur'ani ndio inafukuza majini na mashetani, hasa suratul Baqara. Mashetani wakimbia sana nyumba inasomwa suratul Baqara. Hata ukaita ukaweka katika MP3 katika simu weka suratul Baqara, basi shetani anakimbia siku tatu haingii katika nyumba yenu. Na mtu akiwa na jini, mtu kama ana jini, usaje kwenda kwa walimu, msomee Qur'ani tu atapona. Msomee sura gani? Suratul Baqara. Suratul Baqara ndio kiboko ya majini, ndio kila kitu. Suratul Baqara, Waswafati, Suratul Hashr, zote hizo Suratul Tariq, wasamaa Tariq, wasamai dhatil buruj. Hili ndio Mwenyezi Mungu asema unazil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Na Qur'ani ndio sikitiko. Mahali popote kusoma Qur'ani huwa kuna sikitiko la Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani ndio itakatushike sana. Qur'ani ndio itatupeleka peponi, na matatizo yetu yatatatuliwa kwa Qur'ani. Ndio tutaona Qur'ani, kila kitu cha Qur'ani kina thawabu. Hakuna kitabu ambacho kwamba kina thawabu nyingi kama Qur'ani. Qur'ani ukisoma ni thawabu. Qur'ani ukisikiza ni thawabu. Qur'ani ukisikia ni thawabu. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, isikizeni. Wansitu lahu. Ukitaka rahma ni kusikiza Qur'ani. Qur'ani ukihifadhi ni thawabu. Qur'ani ukibeba ni thawabu. Ukibeba pia thawabu. Kwa nini ukibeba thawabu Qur'ani? Wewe kabeba mswafu kwa sababu la yamasu illa almutahhar. Usishike mswahafu mpaka uwe na udhu. Kwa nini uwe na udhu? Hata ni ibada. Ukiamba jambo ufai kulifanya tena, ukishika mswahafu kama huna udhu wapata madhambi. Ukishika mswahafu huna udhu wapata madhambi. Kusoma waweza kusoma, lakini kushika mpaka uwe na udhu. Ukihifadhi kwa na udhu, bali Qur'ani ina thawabu hata kuangalia. Wewe chukua mswahafu angalia tu kama picha utapata thawabu. Usisome, angalia tu. Kule kuangalia sio thawabu tu, na utia nuru ya macho. Kule kuangalia mswahafu, hasa kia kuangalia, kubeba, kuchukua, kuhifadhi, kujua tafsiri, kusoma. Khairukum man ta'allama alqur'ana, mbora alifundisha Qur'ani na akafundisha. Kwa hivyo haya ndio tumependa kuja hapa na kutoa nasaha. Nasaha zetu tufanyeni wingi kumswalia Mtume kwa swala yote, si lazima almudharia, swala utakayo Mtume mswalie. Hata kama hujui swala yote, sema Allahumma salli wa sallim alayhi taswa. Hujui itikia maulidi sallallahu alayhi, basi wewe mswalie Mtume sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, pia utakuwa mswalia Mtume. Na kila ukimswalia zaidi, baraka wa zaidi, rahma wa zaidi. Na Qur'ani kila kusoma zaidi, dawa zaidi. Ukisoma Qur'ani sana, akili itakuwa haiondoki, utakuwa akili yako, memory yako iko sawa. Ukisoma Qur'ani sana, utabarikiwa na wakati, utabarikiwa na mambo yako. Kwa wewe ukitaka mambo dunia hii, ukitaka uradi, Wakushika kwa ufupi, shika nyuradi nne tu tosha. Kama zile za Shadhili, Shadhili si tatu, la ilaha illallah, astaghfirullah, swala ya Mtume mara 100 100. Ukishakufanya hizo tatu, basi ongeza na Qur'an, ushafaulu, ushafaulu duniani na akhera. Shika vile utakavyo. Utashika la ilaha illallah mara 100, utashika la ilaha illallah mara 1000, swala ya Mtume ataka 100, swala ya Mtume ataka 1000, astaghfirullah ataka 100, astaghfirullah ataka 1000. Maana uradi uanza tatu. Uradi uanza tatu, kisha ukaja 10, kisha ukaja 100, kisha ukaja 1000, kisha tena utakavyo. Watu wengine wamswalia Mtume mara 15,000 kwa siku. 1000. Kuna mtu mmoja Mombasa anaambia mimi kwa siku namswalia Mtume mara 10,000 kila siku. Yuko 10,000.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna mwingine anasema mimi kila siku namswalia Mtume mara 3,000. Kila siku. Hajui mswalia Mtume mara ngapi kwa siku? Mswalia mara ngapi? Basi ukishindwa 100 angalau usikose. Asubuhi 100, usiku kama Shadhili wale. Shadhili hapa asubuhi mswalia mara 100, kisha na usiku. Na Shadhili na ile salatu almashishia. Allahumma salli wa sallim jamii dhuhur wal butun mpaka mwisho wake. Hii ni swala ambayo kwamba ni mamzuja Abdul Salam. Abdul Salam swala yake ni fupi, ikafanya mamzuja na Ibn Mashish. Ibn Mashish maana ni Ibn Bashish. Ibn Bashish maana ni mtu wa furaha. Ile bebe kufanya mimi. Mwenyewe tu Bashish, akaitwa Mashish. Na maana Bashish yatoka na basha, basha ya bushu bushan. Basha ni furaha. Maana ni mtu wa furaha.
Tayeb.
Mupo yani mtu akifurahi. Ndio Bashish.
Asaliwe Mtume.
Basi hiyo na hiyo ndio katika swala bora. Swala ya kwanza bora ni salatu Ibrahimia. Ile swala ya mtume mwenyewe ile. Ile ndio hakuna kama ile. Kisha tena kuna ikhtilafu. Wengine wanasema ni hiyo ya Ibn Mashish, salatu Mashishia. Wengine wanasema ni hiyo. Na hapa katika hili swala ndio namalizia hapa. Mahala hapo kama ni qalbi na ndio mahali shahid swalatan taliqu bika minka ile, basi hicho tu ndio, hii ndio peke yake. Hapo ndio moyo wa swala. Unajua kila kitu kina moyo wake. Kila kitu kina, angalia Qur'ani moyo wake ni Yasin. Ndio qalbu Qur'an, inna likulli shay'in qalbu Qur'an Yasin. Na ile Yasin yenyewe moyo wake salamu qala min rabbir rahim. Ile salamu qala Qur'ani moyo wake Yasini, na Yasini moyo wake ni salamu qala. Msikitini moyo wake ni kibla. Ni kibla ndio moyo wa msikiti. Kwa kwako nyumbani moyo sebeleni. Ile sebeleni kule ndio moyo. Moyo wa nyumba ile. Nikupe dalili. TV kubwa iweka wapi? Na unajua TV kubwa weka chumbani pale. Makochi weka. Picha weka. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.